HukuGermany leo jua imetokea inachoma. Sasa tu ile kitu wazungu itwanga spazieren, kutembea tembea tu, kunyorosha miguu. So nitakuwapigia story fulani, eh? Naonanga watu na complain, oh, huyo jamaa alienda majuu siku hizi anatulenga, huyo jamaa alifika majuu siku hizi amenyamaza. Reasons manze ni mingi sana. Reasons ni kibao na si maringo. Watu wanaona kama ni maringo. But kuna wasee wako na maringo, wanafika majuu ile anaringa ile, mimi niko majuu, nyinyi mko bado mtaani. So inabidi tu ameringaringa hapo. So maringo iko, hiyo sitakataa. But mostly kuna vitu karibu tatu nataka kuambia manne zenye nafanyanga wasee wakifika majuu wanalenga wasee wa mtaani. The first thing, expectation. Wasee kuanga ni ile expectation ya juu mlikuwa mnachanga pesa ya mzinga pamoja, mnalipa pesa ya Uber pamoja. So unaanga huyu jamaa akiomoka aenda majuu, kitambo arudi Kenya, atoka mni support support nini hapa na pale nini na nini, but unapata expectations zake ni tofauti sana. Juu ya nini? So Europe is a funny place. Ukishafika Europe, anywhere in the Europe, France, Greece, Hungary, Romania, Germany, lazima before you fit in utastruggle kiasi like 2 years, 3 years hivi juu lazima usome language, and the more usome language the more aulipwi do. So lazima usome kwanza language and then uende shule kiasi usome something. So before usome hizo vitu zote, mseme ako na expectation mingi juu yako, anaonanga umeenda majuu umekaa 3 years, umetumiangi kitu, umeenda majuu 4 years, umsupport nini na nini. So they get angry. When they get angry they block you like unaringa. Na si mazee tunaringa jo. System ni ngumu. System ina favor wenye wamezaliwa huku, wanajua hii lugha, wanajua French, wanajua Italian, wanajua Greece, ni Greece ama utuangaje? Hizo lugha zao. So kama umesomea Europe, uko na ama kama Europe ukiwa young, katoto kadogo kaenda shule huku, so unapatanga hapo you can fit in mbio mbio. But kama umekama ukiwa nini, ukiwa mzee, wapatie time kidogo. Don't block them. Si ati mnalengwa. System. Kitu ingine ni pesa. Pesa inafanyanga wasee wanakosana sana juu unapata msema amekwambia nitumie 10K, unamtumia. After 2 weeks anakuambia, hiyo pesa haikutosha, nitumie tena 5K. So unaona ni kama msee amekuzoea. Yaani akiwa na nini ka emergency ni wewe anakimbilia. Oh, haikutosha. They don't even appreciate pesa umewatumia. Wanaona kama you unaokota pesa chini ya maji ama chini ya maji unavua kama samaki. So unapatanga msee anaboeka. Hata kama ni wewe unaboeka, unamblock, unacheki. Unaona kama huyu mtu amekuzoea vibaya sana. Juu anaona kama unaokota do. Then kitu kingine bado, mshahara ya Kenya na mshahara ya huku tofauti sana. Unapatanga kama ina 500,000 Kenya shillings. 500,000 Kenyan shillings. Na wewe mwenye una like 50K. Unapatanga wewe mwenye una 50K, you can save more money than me mwenye una 500,000, because hiyo 500,000 ni minimum wage ya majuu. Na wewe 50K minimum wage ya Kenya. Unapata in Kenya you can have like a 10K house rent and then you nini 10K ingine you can buy food ya hapa na pale, hiyo ingine unajivinjari nayo, unapata una save like 20K. Na mimi mwenye niko na 500,000 nalipa nyumba like 2K, 1K, ninunue food ingine nini vitu za hapa na pale, unapata hata mimi mwenyewe sina do, sijabaki na pesa yoyote. So unapata msee anaona kama you are earning a lot of money but hutaki kumpatia. So pesa imeleta shida, mnaomba sana. Acha kuomba watu wa nini wako majuu pesa, mko tu same. The only thing tu imechange ni location na minimum wage, but unaweza pata you are saving more money when you are in Kenya than when you are here. And then here kuna good infrastructure juu system imejengwa vizuri ile, like ukiwa msick na natu hivyo ni daktari nini unamcall, anakupigia simu anakuambia kuja. But in Kenya lazima sijui ufanye nini na nini na nini, insurance ya NHIF na ambao pesa yako imeisha, kitu kama hiyo, but ni same tu. Then another thing ni depression. People majuu wako depressed, wenye wamezaliwa huku, wenye wamekuja, wenye wamefanya nini, people are depressed. You just see bodies walking around, but watu ni zombies. Juu unafikiria bills, unafikiria nini, sijui unafikiria vitu mingi sana. So unapatanga you are more depressed than venye ulikuwa Kenya. Yaani ulikuwanga Kenya unajua tu hakuna depression. Depression ni ugonjwa ya masonko. Depression itai kupata wewe ngozi nyeusi. Fika Germany Unakuwa mgonjwa kiasi, unakosa ka usingizi hivi, unakosa appetite, unaenda hosi, unaambiwa uko na depression. Unapata dawa za depression, unaanza kumeza nini pale na pale. Unashangaa tena hii ugonjwa imetoka wapi? Hii ugonjwa ya masonko imetoka wapi? Wewe ni hustler, umetoka Rongai kama mimi, sasa unapata uko depressed, unashangaa how? So most people are depressed. If they don't answer your calls, they don't answer your text, people are very depressed because of a lot of things. Expectations za majuu ni tofauti venye alikuwa anafikiria. Umefika huku kila kitu ni tofauti, yaani unapelekwa mbio, you are on toes, Si bills. Unaweza kuwa unalipa nyumba vizuri, umelipa nyumba, uko Range Rover Sport yako, lakini machozi yenye unamwaga kwa Range Rover Sport ndio maana wanasemanga heri nilie kwenye Range Rover. Hizo sasa wase wanalia kwa kama Range Rover juu ya ma bills, stress, nini na nini, but with time inakuanga poa. So unajipanga panga, life inakuwa fiti, and then sasa una relax. But the first 2 months, the 2 years, 3 years, problems ndugu. Then another thing ni time zone. Unapata msee mwenye ako US, eh? Ako like 11 hours nyuma yako, so akifika nyumbani wewe umelala, wewe ukiamka yeye amelala, unacheki. And then sometimes una work like two jobs, unafika nyumbani umechoka, unataka tu kulala. So unapata msee amedoze, unampigia simu, unapata hata yuko ni social media. So msee anaona, huyu jamaa siku hizi ananilenga. Si kulenga, watu wako busy on toes. Unatoka job ya kwanza, unakaa job ya pili, unafanya job kitaka ya tatu, depending uko mtaa gani. So unapatanga wasee wanaanza kucomplain, oh, huyu jamaa tangu aende majuu siku hizi, sijui anafanya nini na nini, amepata tu pesa, kaanza maringo, Ametusahau sisi wasee mtaani, tuko tunaso pamoja, tunacheka pamoja, tunaenda movie date pamoja, tuko tunanyanduana pamoja. Kama boyfriend yako ameenda US ama ameenda Europe, huyo msahau, because anafikanga huko anapatana 2 point nini na nini, Ashai kula mzungu hapa tu mzungu hapo, so anapata time mingi kwa hao wazungu 2 point nini na nini, wewe anakusahau. So hiyo kukusahau haimaanishi ati ako na makosa, ni life na change, Amezoea nini mademu mtaani, saizi anapatana mademu international. So wewe ukiwa umedozi huko, yako na utu tu nini tudemu tu point point huku, tuko club, tuko wapi, sauna, tuko swimming. Niwaambia nilienda swimming for the first time, niko na your boyfriends mbona wamepotelea Europe? Swimming si mchezo huku. Swimming si kama ya Kenya, mademu anavanga kitu juu imewashika vizuri, Huku msichana amevaa kitu, matako yote iko nje, matiti karibu nusu iko nje, alafu wamejaa tu, wamejitandaza hapo kwa sauna nini, wametulia tu. Sasa imagine boyfriend wako amekuja huku anapatana na mademu kama hao, atakumbuka kweli? Wewe hata niambia, hata kama ni wewe umekuja huku upatana na wanaume kama hao, West Africans wanajua kugroom nini, wako smart, utamkumbuka kweli wewe? Ule boy wako wa Rongai ule hata hajui kuoga. So guys, hizo ndo mashida wase hupitia kujanga huku. So mjalengwa, wase wako busy na life. So we kuwa busy na life yako. So I'll see you in the next one. Niwapatie more updates about Germany, majuu and everywhere. So subscribe, like, share, and I'll see you on the next one.